Mishe taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Moja kwa moja ni kwamba shughuli za kawaida zilirejea kwa kiasi kikubwa jijini Nairobi baada ya wiki tatu za maandamano ya kupinga mswada wa fedha yaliyosababisha uharibifu mkubwa. Hata hivyo, usalama uliimarishwa huku maafisa wa usalama wakishika doria katika maeneo ya Bunge, Ikulu na kote jijini. Sheila Chelangat anatufungulia taarifa za upeo wa TV47.
Shughuli za kawaida zilirejea hii leo jijini Nairobi, ikiwa ni wiki ya tatu tangu maandamano ya siku za Jumanne na Alhamisi kuanzishwa kupinga mswada tata wa fedha. Katika barabara za kuelekea katika majengo ya bunge, vizuizi hivi viliwekwa, huku magari nayo yakielekezwa kutumia njia mbadala. Aidha, nje ya majengo ya asasi muhimu kama mahakama na jumba la KICC, makundi ya polisi yalionekana hapo. Katikati mwa jiji hili tunapatana na Doreen na Vivian ambao hujihusisha na biashara ya kusafisha viatu. Siku ya Jumanne, duka hili lao liliteketezwa wakati wa maandamano.
Asubuhi vile walianza, nikafunga nikaenda kwa nyumba. Nikiwa kwa TV ndio nikaona wameakisha moto. Nilifeel vibaya sababu nilijua kazi yangu nikaa imeisha.
Unaona kaa kuna manda, hata leo hakuna customer kabisa. Juu unaona as long as customer alikuja jana akapata imechomeka, anaenda place ingine. So hivyo ndo venye wanaenda. Nikaona nikuje tu nifungue ndo tena pia macustomer wasiende wote, ule mwenye atakuja tu akalie nimfanyie, at least maisha iendelee.
Baadhi za biashara zilisalia kufungwa kufuatia sintofahamu ya iwapo maandamano yangefanyika hii leo, na kwa wale waliofungua, baadhi yao walilazimika kuwaajiri walinda usalama binafsi ili kukabili uhalifu ambao umeshuhudiwa kwa wingi wakati wa maandamano.
Bado watu wako na uoga by the way, hawajatokea vile. Ni ile tu tunang'ang'ana, hatuwezi lala. Juu hapa ndio tunatoanga chakula.
Vijana wa kizazi ya Gen Z wanatarajia kuwa na mazungumzo na Rais William Ruto siku ya Ijumaa kwenye mtandao wa X, wengi wa Wakenya wakimrai Rais William Ruto kusikiza matakwa ya vijana hawa.
Mtu alikuwa na expect ground iko tofauti, lakini unakuja unapata mambo iko juu, food iko juu, kila kitu iko juu kabisa. So mi kitu ningetaka, ningeomba Prezo jo asikize vijana.
Kinyume na Alhamisi ya wiki jana, hali ya utulivu imeshuhudiwa hii leo jijini Nairobi, shughuli za kawaida na biashara zikirejelewa. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47, Nairobi.